Baba yangu, ninajua kuna watu wamekugojea sana mwezi huu na bado Baba haujatenda. Si wewe Baba yangu ni mwaminifu. Ninaomba mwezi huu usipite bila kumtendea dada huyu na bila kumtendea ndugu huyu. Najua una huo uwezo, najua una hizo nguvu. Thank you Lord Jesus. Nataka tuabudu na hii chorus mara kama tano hivi. Inasema tenda muujiza. Usikubali Bwana siku hii ipite. Usikubali Bwana mwezi huu upite. Na muweke sauti chini kiasi. Isiende juu, isiende juu tafadhali. Tenda muujiza, tenda Bwana,
Tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza.
usiache siku hii Mwambie Yesu,
Tenda muujiza
maishani mwangu,
tenda muujiza, usiache Mungu wiki ipite bila kutenda muujiza.
usiache, wiki hii, Mwambie Bwana,
Tenda muujiza,
tenda kwangu,
tenda muujiza, usiache Mungu mwezi upite bila kutenda muujiza.
usiache, mwezi huu, Mwambie tena,
Tenda muujiza,
tenda Bwana,
tenda muujiza,
usiache,
usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza.
siku hii, Mwambie tena,
Tenda muujiza,
ni ombi langu,
tenda muujiza, usiache Mungu siku ipite bila kutenda muujiza.
usiache, siku hii, Mwambie tena,
Tenda muujiza,
toka ndani ya moyo wako mwambie,
tenda muujiza,
usiache
usiache Mungu mwezi upite bila kutenda muujiza.
mwezi huu, Baba, kuna watu hapa usipowatendea muujiza wa kifedha siku ya leo wanaweza wakahaibika. Na wewe ndiye umesema katika kitabu cha Joel 2 mstari wa 27 ya kwamba watu wako hawatawahi haibika. Bwana, kuna watu hapa, kuna mambo yamewasukuma. Usipowatendea siku ya leo Bwana, shetani anaweza akajitukuza na maadui wao. Bwana, ninaomba kwa jina la mwanao, ukumbuke neno lako katika Psalms 25 ya kwamba nimekimbilia Bwana nisihaibike, usikubali maadui wangu wanichekelee. Na Baba, unasema ya kwamba na watu wako hawatahaibika. Ninaomba uwatendee hawa siku ya leo pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Mikono juu mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, kuna mambo hayawezi gojea kesho. Sema tena, Bwana Yesu, kuna mambo hayawezi gojea kesho. Baba, nitendee leo leo. Sema Bwana Yesu, kuna mambo hayawezi gojea jioni, nitendee mchana wa leo. Sema Bwana Yesu, kuna mambo hayawezi gojea usiku, nitendee mchana wa leo. Sema Baba yangu, kuna mambo hayawezi gojea mwezi ujao, nitendee mwezi huu.
Sema ni mwezi huu. Inua mikono, sema ni mwezi huu. Sema Baba, ni leo. Ni leo, leo, leo Baba yangu. Sema ni leo Baba yangu. Nitendee leo, na utukufu, sifa na heshima zitakuwa ni zako. Asante Yesu. Pe Yesu makofi mazuri. Thank you Lord. Tunaweza tukaketi mbele zake Bwana. Thank you Lord Jesus. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Unaweza salimia mtu na umwambie Yesu anakujua. Mwambie anajua matatizo na shida zako na anakupeleka mbali. In Jesus name. Bwana asifiwe. Huwaga ninapenda sana wakati ninahubiri ukae na mtu ambaye unaweza ongea na yeye. Ninapenda sana. Ili nikisema hivyo, nikisema uongee na mwenzako, unaongea na yeye. Kwa hivyo ona ya kwamba kuna mtu ambaye umekaribia. Kila mmoja uone ya kwamba uko na partner. Bwana asifiwe. Na ninakupa hiyo nafasi kuwa na partner, mtu ambaye unaweza ongea na yeye. Yeah. Kila mtu make sure ya kwamba uko na mtu. Yeah. Alafu dakika moja tu si unaweza jua jina yake. Namwambia akiweza akununulie kalanchi leo. Amen. Praise the name of the Lord. Ni utugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho na ũtugi watũkinya nĩtũgakenaga tũkĩgoca Gatũrũme mĩaka ngiri ngiri nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi wa Amen. Bwana apewe sifa. Amazing Grace. Tukiwa magegania. Bwana wabariki. Naweza mkaketi. Usiniweke kwenye majaribu ya kuimba saa hii, maana nasikia naweza imba. Bwana atukuzwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, kwa msaada wangu wa karibu, tegemeo na tumaini langu na kimbilio la moyo wangu. Leo ninataka kuongea juu ya ama kufunza juu ya kulinda ushirika wako na Mungu. Kumenyerera ngwatanĩro yaku na Ngai. Tondu gũtirĩ kĩndũ kĩa bata in the world ta ngwatanĩro yaku na Ngai. Bwana asifiwe. Ushirika wako na Mungu ni kitu cha maana sana, my friend. Afadhali upoteze vitu vyote lakini ubakishe ushirika wako na Mungu. Inasemekana ya kwamba kuna wimbo tunaibaga tunasemanga it is well. It is well. It is with my soul. Haya, mwimbaji wa huu wimbo inasemekana ya kwamba alikuwa na safari, na alipokuwa na safari akaambia watu wake ya kwamba watangulie na waweze kwenda ile nchi walikuwa naenda. Walikuwa na ndege, na wakati waliingia ndege wakielekea katika nchi hiyo, ndege ikapata ajali ikaanguka na familia yake yote ikaisha. Praise God. Wakati alichukua naye ndege ili aende akawaangalie familia yake, inasemekana ya kwamba alipofika akaambiwa ya kwamba nacho kijiji chao kimepata moto na nyumba yake na vitu vyake vyote vimechomeka, vimeisha. Na akiwa kwa ndege anarudi akiwa hajui kule anaenda, ndio huo wimbo uliingia ndani yake, it is well with my soul. Kwa sababu katika yote moyo wake ulipata nguvu na kujua ya kwamba Mungu ambaye amesababisha haya yote yatendeke anajua kile atafanya. Praise the name of the Lord. Na bora moyo wako uwe na nguvu. Moyo wako kwa maana ndio engine. Tushawaiona magari kama ingine zamani nilikuwa naona ilikuwa aina ya pickup. Hii gari ama hili gari lilikuwa gari ambalo ni nzee sana. Hata ukiliona kwa barabara Bwana asifiwe. Amen. Nimekumbuka ingine iliniokoa wakati wa 207, kaona niachane na pickup. Kuna gari ingine ya mkamba mwingine ambaye anakuanga pale Ruaka. Hiyo gari ukiiona mchana unaweza fikiria hiyo gari hakuna mahali inaweza enda, hata takataka unaweza tupa hapo. Yaani imekaa hivyo, imegonga gongwa, haina rangi, imekaa namna gani? Lakini usiku imagine taxi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo 207 nikawa tumekuja ushirika na ikatangazwa ikasemekana ya kwamba wale watu walikuwa napiga watu wamekuja. Tulikuwa upande wa Githogoro. Sasa ikawa ni kila mtu ajiokoe nafsi yake. Na tulipokuwa tunataka kujiokoa nafsi zetu, mimi nikapiga simu nitafutiwe taxi Ruaka. Mwenye alipatikana ni huyo dereva, hata anaitangwa dereva. Bwana asifiwe. Kaambiwa kwamba kuna mtu ambaye ako Githogoro anataka. Wapendwa, huyo mzee alikuja. Gari wakati ilisimama, niliangalia, akaniambia we, waje kuangalia gari, ingia ndani. Bwana asifiwe. Nikaingia ndani, hata mlango mwenyewe ni wewe unashikilia, hakuna kuvuka mlango, haina. Bwana asifiwe. Mnaambiwa mshike mlango. Tukashikilia milango, alafu gari ikaondoka. Ilipoondoka kuenda hapo mbele, tukapatana na mtu mwingine naye akaomba lift, tukambeba, kwa sababu ilikuwa wakati wa kila mtu kukimbilia maisha yake. Niliacha watu wamechukua mapanga whatever, mimi nikasema niende nikaangalie familia yangu Ruaka, na maana Ruaka nako kulikuwa kunasemekana kumeharibika. Yule mzee akatubeba. Wakati ambao tulikuwa tunaelekea, tukapatana na maaskari. Walipoangalia hiyo gari wakasimamisha mzee. Waliposimamisha Askari waliangalia gari kuliko wamuulize swali, walicheka. Amen. Maana ni kitu ambayo inaenda lakini ni kama imekufa. Eh? Yaani walicheka tu wakamuuliza mzee. Akamwambia, mimi ni dereva. Bwana asifiwe. Naye uzuri kulikuwa yule tulibeba hatukuwa tunajua alikuwa mwanajeshi. Akasema ya kwamba ni mimi niko na wao. Akatoa kadi yake ya kazi, tukaambiwa tuchomoke twende. Bwana asifiwe. Ilibidi siku hii nyingine nipite Ruaka niangalie hiyo gari mchana. Bwana atukuzwe. Lakini kwa sababu engine ya ile gari ni nzuri, hakuna mahali huyo mzee haendangi. Aliniambia kwamba unaona hii gari, hii ni siri ya maisha ya watu wengi sana. Kaniambia wakubwa wengi wa serikali wakitaka kupelekwa mahali ambapo hawataki kujulikana, hii ndio gari na wabeba nayo. Wadharia rogoso. Amen. Praise the name of the Lord. Nami nasema ya kwamba hakuna kitu kizuri licha ya mambo yote utakayokutana nayo kama moyo wako kuwa na nguvu. Amen. Moyo wako utakuwa na nguvu, hata haijalishi ni nini kinaweza kikaondoka in your life, Mungu atakupatia kingine. Mwathani arogocwo. Kuna wakati tulikuwa tunaimba tunasema ya kwamba ngoro yakwa horera weterere Jesu. Bwana asifiwe. Unaibia moyo wako. Unajua kuna wakati ambao unafikaga katika maisha unapata ya kwamba sio mwili uko na shida, ni moyo uko na shida, na moyo unafaa kutiwa nguvu. Na pia Daudi kuna wakati moyo wake ulikuwa umeenda chini sana, akauambia moyo wangu inuka ushangilie Bwana, maana hata kama tuko chini Mungu ndiye atainua, Mungu ndiye atatuinua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Sema Bwana nitie nguvu. Sema nitie nguvu moyo wangu. Baba tia nguvu moyo wangu. Praise the name of the Lord. Katika hali zote nataka tuwekewe Genesis 39, lakini katika hali zote ningetaka kuambia kwamba usikubali moyo wako uiname, maana wewe ni msaada wa watu wengi sana. Wewe ni faida ya watu wengi sana. Unaweza ukajiangalia ukaona kana kwamba hauna faida, lakini wewe ni faida ya watu wengi sana. Hebu inua mkono mmoja, sema mimi ni faida ya wengi. Sema mimi ni faida ya wengi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Alafu kidogo tu tuimbe huu wimbo, alafu nilete haya maandiko twende tukimalizia. Nataka, si tulisema kila mtu awe na mtu. Sasa nataka uibie mwenzako, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Mwambie hata kama wengine wanakudharau. Haya, nataka tuimbe hiyo sauti hiyo iende chini ya vyombo, tusiende juu sana. Mwambie wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Amen. Amen. Nataka sasa tumuibie vizuri, usimuogope. Amen. Isaac, ibia mamu vizuri. Ibie ni mtu wa maana. Ha? Haujui kule ametoka watu wanamuita namna gani ama wanamuona namna gani. Amen. Haya, twende. Mwambie wewe. Wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Ai, mwambie tena, wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu?
Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tena wewe, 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 wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Wewe tena, wewe muonyeshe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Ah, shangwe na vigelegele. Amen. Bwana asifiwe. Wewe usishughulike na wale wanakudharau. Wewe ni mtu wa maana. Kuna watu wanakuenzi sana. Kuri andu makwendete muno na magutiite muno. Praise the name of the Lord. Anayekwambia wewe ni bure, wachana na yeye. Yeye ndiye bure. Praise the name of the Lord. Maana hajui wewe, imagine Mungu anakaa ndani yako. Mtu ambaye anabeba Mungu ni bure. Hauwezi ukawa bure na umebeba mpaka roho wa Bwana. Wewe ni mtu wa maana. Praise the name of the Lord. Ah, tumuibie tena. Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Amen. Kuna baraka ambazo Mungu ataachilia juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Mnajua watu wengine ili watuheshimu lazima Mungu atubariki. Watu wengine ili waache madharau lazima Mungu atubariki. Amen. Na utabarikiwa na utainuliwa na utatendwa mema. Bwana asifiwe. Haya, tumuimbie tena. Sijui kwa nini nasikia hivyo. Wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie tena, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi?
Tupate wapi tena mtu kama huyu?
Aha.
Tupate wapi tena mtu kama huyu
ambaye Mungu anakaa ndani yake,
ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Amen. Praise the name of the Lord. Kuna wakati nilikuwa nimedharauliwa sana na familia yangu. Unajua ile kudharauliwa sana? Amen. Kudharauliwa kiasi ya kwamba nilipompata msichana nioe ili awe mke wangu, nilienda kumwambia babangu ili anipeleke udhoni, alikataa. Sio ni madharau? Bwana apewe sifa. Na nikasema kwa sababu yuko hai nitafanya nini? Siku moja naambianga watu, na kuna watu nilionyesha, Nilienda mpaka kumtafuta kule kwetu Murang'a. Baba yetu ni wa nyumba mbili na mama yangu ndiye mkubwa. Bwana asifiwe. Lakini mnajua kama kawaida, wakati mwingine kuna familia huanga inaumia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo yetu ndio ilifinywa, yetu ndio ilikuwa inaumia. Sasa nilienda wapendwa, kwa sababu nilikuwa nataka niongee na yeye anipeleke hiyo Saturday. Na kwa sababu nilipata ruhusa on Saturday, Sunday sikuwa naenda kanisa. Kasema nitaenda Saturday Murang'a, nimuone Sunday asubuhi, alafu nirudi juu ya kazi Monday. Wapendwa, nilienda. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya stress, nilivaa suti, nikavaa tai. Amen. Kwa sababu ya zile stress babangu alikuwa amenipatia, nikasahau kuvaa viatu. Wathari ya rogoco. Urona mundu na thuti na tai na ndarĩ iratũ. Ũngĩanyonire mũthenya ũcio. Kutoka Murang'a mahali panaitwa Itaga mpaka Kaharo, nilitembea miguu nikiwa sijui sina viatu, nikampata. Wakati nilimpata, kamwambia nimekuja kwa sababu nilikwambia nimepata msichana na nataka unipeleke Udhoni. Akaniambia saa hii hatuwezi ongea, ninaenda church. Mimi kwanza ndiye chairman wa kanisa. Oh my God, ati babangu ni chairman. Huyu mwenye kutufinya na kututeza, imagine ati ni chairman. Bwana asifiwe. Na baba akachukua vilago zake anaenda church. Nilimwambia pita hapo. Amen. Sasa hiyo sina viatu, niko na tai na niko na suti. Kamwambia pita hapo. Tunaenda nawe mpaka kwa hiyo church. Uniambie ni nani, niambiwe ni nani alikufanya kuwa chairman, mtu ambaye hajui kuongoza nyumba yake. Nikajigorokia. Amen. Wakati mwingine ni kujigorokia. Praise the name of the Lord. Nikajigorokia, nikaambia mzee, pita hapo, tunaenda na wewe. Huyo father ataniambia nani alimwambia kupatie kazi, mtu ambaye nyumba yake hajui kuiweka kwa mpango. Bwana asifiwe. Kuwa na wake wengi si makosa na sio dhambi hata kibibilia kwa watu wengine, lakini ni vizuri waweke wote kwa mpango na heshima kwa wote na hata kwa watoto wote pia. Sasa babangu akaenda na mimi nikamfuata nyuma, nimekasirika. Alipoona niko serious tutafika church, kaniambia turudi tuongee. Madhari ya roho. Ningeenda, nilikuwa nimemwambia nitaenda mpaka kwa father nimwambie wewe. Bwana asifiwe. Watu wengine hutudharau, lakini hata kama wana madharau, Mungu anatuheshimu. Praise the name of the Lord. Na nikwambie siku ya leo, madharau yao haitazuilia safari yako kuendelea. Madharau yao haitafanya Mungu asikuinue. Praise the name of the Lord. Hata wakikataa kuachilia baraka kwako, mchungaji ataachilia baraka na utafanikiwa. Na nimeiachilia, pokea. Praise the name of the Lord. Amen. Nikafanya kazi mahali panaitwa Morogoro. Nilikuwa nimeajiriwa na alikuwa elder wa kanisa la AIC. Huyo elder, imagine, ilikuwa inafika mwisho wa mwezi anakataa kutulipa. Na alikuwa anatunyanyasa, alikuwa anatutesa huko Morogoro. Siku moja kulikuwa na njaa sana. Kamwambia kwamba ningetaka anipatie pesa niende nikanunulie watu wetu mahindi. Kaniambia Mûirûrî hakuna pesa. Na mimi nilikuwa najua kona pesa. Alikuwa amenyoa kondoo zake, alikuwa amelipwa. Na mimi niliona akilipwa. Kamwambia mzee uko na pesa, nipatie pesa. Kaniambia hakuna. Bwana asifiwe. Uzuri wa kwetu Kinangop hakuna fence kama hizi mnaona. Kwetu ni sing'engi. Alichukua bike yake akapita hiyo, akaniambia ameenda kanisa na hakuna pesa. Nikamwambia umeenda kanisa, leo nashiriki kwenu. Mimi nilikuwa nashiriki independent. Kamwambia leo nitashiriki AIC. Niambie watu vile unanitesaga na wewe ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe. Juzi hata nilikumbuka hilo jambo nikacheka peke yangu. Maana alichukua kabike akapita hiyo na mimi nikapita hii. Mahali alienda kutokea, Bwana asifiwe, tukapatana na yeye. Aliniambia umeenda wapi Mûirûrî? Nikamwambia nimeenda hiyo church. Nikaambia watu wewe ni elder na vile uaga unanitesa.
Aliniambia, we, hebu shika pesa yako. Bwana asifiwe. Alinipatia pesa yangu na akaniambia kwenda kabisa. Kamwambia ni hivyo mzee, hata sikuwa na mambo mengi, ni hivyo tu. Mwathani arogocwo. Hata kama watakudharau, hawatazuilia safari yako. Lazima utaenda na utafika in Jesus name. Kile ambacho nilikuwa nataka kukuambia ni ya kwamba patia moyo wako nguvu. Patia moyo wako nguvu na uambie kwamba moyo wangu tunaenda. Hata kama wamekataa, moyo wangu tunaenda. Praise the name of the Lord. Moyo wangu mimi na wewe na Mungu hatuwezi tukashindwa. Moyo wangu inuka. Moyo wangu shikilia imani, maana mimi naye tutafika. Praise the name of the Lord. Moyo ukiwa na nguvu, haijalishi yale utapitia. Huyu mtu ambaye tunaenda kujifunza mambo yake anaitwa Joseph. Joseph, mnajua ya kwamba aliuzwa na ndugu zake. Nataka tusome kuanzia verse 2. Verse 2. Joseph aliuzwa na ndugu zake mpaka Misri kwa sababu ya ushirika wake na Mungu. Maana ushirika wake na Mungu ulikuwa sawa. Sasa ndugu zake wakamuonea wivu. Praise the name of the Lord. Wakati ambao ushirika wako na Mungu uko sawa, kuna watu ambao ushirika wao na Mungu hauko sawa, na wale wote ambao ushirika wao na Mungu hauko sawa watakuwa kinyume na wewe. Tuko pamoja? Hata kama kunanyesha, naamini unanisikia. Nasema hivi, ukiwa na good fellowship na Mungu wako, wale ambao hawana ushirika mzuri na Mungu watakuwa kinyume na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni lazima uelewe ya kwamba hawa watu ambao hawana ushirika mzuri na Mungu wanaweza wakaongea lolote, wanaweza wakafanya chochote, wanaweza wakachukua hatua yoyote kuhakikisha ya kwamba huyu Mungu hata kufikisha mahali ambapo amepanga kukufikisha. Amen. Watajaribu vyovyote kuweka barriers. Watajaribu vyovyote kuharibu jina lako, kuharibu ushirika wako na Mungu. Maana shida yao ni kwa maana wanajua huyu Mungu kuna mahali anakupeleka. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa matarĩ ngwatanĩro njega na Ngai marũaga na andũ arĩa mena ngwatanĩro njega na Ngai. Ũguo no nginya wĩmenye na no nginya wĩtaũkwo, tondũ okorwo ngwatanĩro yaku na Ngai nĩ njega, kũrĩ andũ megũkorwo marĩ against you. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ibia mwenzako muulize, wewe uko nao? Muulie wĩna andũ magũthũire. Mwathani arogocwo. Amen. Kama sasa hapa tunahudumu na mtu kama Pastor Magi. Pastor Magi huyu ako hapa, anajua ni rafiki yangu sana. Pamoja na kuhudumu, familia yake na yangu ni na marafiki. Itiguo Magi. Na mimi nakuitaga my prophet, na wewe unaniitaga my bishop. Si ni kweli? Na ninakuamini kama nabii wangu. Lakini wale hawajasimama vizuri Magi, lazima wafight na wewe. Na ni lazima pia wafight na mimi. Na mimi. For that lazima tujue ya kwamba ndugu zetu, dada zetu wa imani watapigana na sisi. Hata wakati mwingine familia yako wenyewe watapigana na wewe. Na watakwambia kwamba kau kanitha njiguaga mũthiaga. Mwathani arogocwo. Ĩ mũtungatĩri waku nĩ ũrĩkũ? Ta mũndũ ũngĩ twĩrĩga gũthiĩ handũ. Acambirie makanitha maya maitũ ma kĩroho. Akiuga atĩrĩrĩ, atĩ wagĩrĩire nĩ gũthiĩ kanitha ũrĩa nginya guka wanyu angĩũkĩra no amenye ũrĩa wĩtagwo. Kanitha ũrĩa watigirwo nĩ guka wanyu. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Na alituonea sana na akaongea mabaya sana. Na wakati waliitwa wahudumu, alikuwa wa ACK. Wakati aliitwa wahudumu, wakahudumu wakamaliza, mimi nilipewa only 5 minutes. Dakika 5.
Mtu ambaye anaonekana hafai na hafai kufuatwa na watu. Lakini hizo dakika 5, ile kazi Mungu alifanya kwa hiyo boma, wote walisema kuna Mungu ndani ya huyu mtu. Praise the name of the Lord. Haijalishi madharau yao. Jirira undu jirira mundu uguo. Mwambie haijalishi madharau yao. Mwambie wewe utafika kule unaendanga. Praise the name of the Lord. Unaweza hata ukaolewa ukawa na bwana wa madharau, ukawa na bibi wa madharau, unaweza ukawa na mzazi wa madharau, but haitazuilia safari yako na Mungu. Wewe shikana na Mungu vizuri na uelewe vita lazima iwe pale, na vita ingine utapigwa na nani? Dada zako, ndugu zako, either wa familia ama wa imani. Amen. Susalimie mwenzako, mwambie jitie nguvu. Mwambie vita ni lazima. Mwambie usipopatana nayo kwa familia, utapatana nayo kanisani. Lakini mwambie vita ni lazima. Haleluya. Sumsalimie umuulize yako inatokaga wapi? Ni kwa familia ama iko kwa church? Bwana apewe sifa. Haleluya. Haya. Wakati ambao niliongea na baba, alinidanganya. Wakati huo sikuwa na viatu. Kaniambia, my son, nitakuja and I will support you. Tukaenda siku ile tulisema tutaenda Udhoni, tukaenda kukapikwa, tukagojea wageni, hakuja. Udhoni warugirwo, watu wakakula na wakanywa, baba hakuja. Sio ni madharau? Lakini licha ya madharau nilioa. Praise the name of the Lord. Na harusi yangu ilikuwa nzuri. Saa hii naenda kumaliza miaka 20. Huu ni mwaka wangu wa 20 tangu nioe, na bado safari inaendelea. Sema Yesu nitie nguvu. Wacha tuimbe hiyo kidogo, Mr. Kiari. Nitie nguvu nimalize mwendo salama. Tuchezeni huo wimbo wa Elima. Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwana wa Mungu Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Mwokozi wangu Yesu nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nisilemewe Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Licha ya yote Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Hizo ni nyimbo tunafaa kuimba tukiimbia mioyo yetu na maisha yetu. Mwathani arogocwo. Yule Joseph walimuuza Misri. Walipomuuza akaenda akanunuliwa. Akaenda akawa anafanya kazi kwa Potifa. Lakini licha ya kuuzwa, imagine Mungu hakuzuilia auzwe. Mnanyita? Mungu hakuzuilia auzwe. Lakini Mungu ali make sure mahali Joseph ataenda nitakuwa pamoja na yeye. Mwathani arogocwo. Ta imagine wakati mwingine unaweza shindwa kwa nini Mungu hakuzuilia hili jambo lisitokee. Lakini Mungu anahakikisha hata likitokea nitakuwa pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo nataka nikuambie mchana wa leo, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akasitawi. Si unasikia? Kile unahitaji tu ni Mungu awe pamoja nawe. Ngai. Ni mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra? Katikati ya kuchukiwa na kuachwa na wote, Mungu tu akubali awe pamoja na wewe.
Maana Mungu akiwa pamoja na wewe, kitu kitakachofuata, hata kama umefuatwa, umeuzwa, utastawi. Kustawi ni kufanya nini? Ni gutherema kana kugacira. Gatagatĩ ga kũmenwo no ũkũgace na no ũgũtherema. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ndĩrathiĩ ngĩmũheaga ũira wakwa. Wakati ambao walinifanyia hivyo baada ya kuoa na Mungu akatubariki na mtoto wetu wa kwanza, mamangu akasema mdogo atakuja nyumbani atuletee mandizi kutoka Murang'a, Shoro na whatever. Mwambia mama, kabla haujakuja kuleta wamama ili mfanye nini na nini, ningeomba uje nyumbani ujue kwangu, alafu ukija na wamama hautaulizia njia. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Matigire matuthika nĩguo tũuke,
Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũrungĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
tĩri watũnungĩrĩra, mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Matigire matuthika nĩguo tũuke,
Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, tĩri watũnungĩrĩria tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ.
mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Sasa, amen. Ushirika wako na Mungu uwe sawa. Make sure Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati ambao niliambia mama hivyo, mama alikuja, mama mdogo. Wakati alikuja akatembea kwangu, Mungu alikuwa amenikujia. Na kuna mama mmoja rafiki yangu kutoka Ruda alikuwa amenibariki akaninunulia kiti, na ni miaka hiyo ya zamani, kiti ya 35,000, kiti nzuri. Amen. Nyumba yangu ilikuwa poa, na mama alikuwa ananiambia hata mandizi iko karibu kuiva. Nikamwambia usijali, nyinyi mtakuja, lakini kwanza kujeni nyumbani. Wakati alikuja akaona kule ninakaa, akakula vile alikula. Bwana asifiwe. Haleluya. Akapata mpaka niko na TV, akapata mambo yote. Mpaka wa leo sijaijua mandizi ilienda wapi. Hakurudi. Bwana asifiwe. Hakurudi. Na mandizi ilikuwa imei, na uji alikuwa ananiambia, ameambia wamama wapike. Uji haikuletwa, mandizi haikuletwa. Nyumaye nikampigia nikamuuliza, mama, kwa nini uliniambia utakuja na hukuja? Kaniambia gwaku rĩ, ndonire ti gwa kũrehwo marigũ. Mwathani arogocwo. Gwaku ti gwa kũrehwo kĩ? Marigũ. Kwa sababu ya nini? Ukiwa pamoja na Mungu lazima utastawi. Praise the name of the Lord. Mungu ata make sure ya kwamba ameyainua maisha yangu na yamefika kiwango cha kuheshimika. Ngai no nginya a make sure ya kwamba mũtũrĩre waku no wauma harĩa magũtigire. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tera mwenzako niĩ haha nĩ ndĩrauma. Praise the name of the Lord. Ona kwĩ mũini wainire akauga atĩrĩrĩ, atĩ matigaga nĩ ndahara
Ĩndĩ ndainũka
ũgoka na kĩũndũ gĩka,
kanjikia mbere.
matigaga nĩ ndahara
Atĩ nĩ ndainũka
ũgoka na kĩũndũ gĩkanjikia wĩtagwo Ngai mũnũmbũiya, wĩtagwo Ngai mũnyenderi maũndũ mega, matigaga nĩ ndahara Atĩ nĩ ndainũka ũgoka na kĩũndũ
mbere. Gĩkanjikia mbere.
Matigaga nĩ ndahara
Atĩ nĩ ndainũka
ũgoka na kĩũndũ
gĩkanjikia mbere.
Mwĩre wĩtagwo Ngai mũno mboya, wĩtagwo Ngai mũnyenderi maũndũ mega. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ambalo tunaweza jifunza na huyu mtu ambaye anaitwa Joseph ni ya kwamba wakati alienda na akakubali Mungu awe pamoja naye, akabeba Mungu tu akaenda naye Misri licha ya kuuzwa, na akakaa na Mungu. Bible inasema ya kwamba kitu kingine alipata ni promotion. Baada ya kustawi akawa promoted. Na Potiphar, Biblia inasema ya kwamba akaweka mali yote chini ya Joseph. Kwa hivyo na njia nyingine, kwa nyumba ya Potiphar, Joseph ni kama yeye alikuwa manager, alikuwa amesimamia kila kitu. Andũ makwendia ũgatuĩke ngombo, Ngai athiĩ agũpromote. Hallelujah. Najua kazi ya watoto wa Jacob ilikuwa nini? Kuchunga ng'ombe, kurĩithia. Amen. Kukaa na huko na mbuzi na ng'ombe, kama saa hii kunanyesha wananyeshewa. Lakini Mungu wakati ambao waliuza Joseph alienda mahali ambapo hanyeshewi. Nĩ ũraigua? Ũguo rĩ, meciria ma andũ ũrĩa mareciria rĩ, Ngai ekũmahũthĩra kinyume. Mwathani arogocwo. Wale ambao wanafikiria utaisha, mahali wamekurusha uishe, hapo ndipo Mungu atakuinulia. Amen. Hau magũthinĩkania rĩ. Amen. Manjikirie nyuguto ngagwe mĩigua-inĩ, Mwathani akĩrega ngĩgwa harĩ we. Ngai arĩ tha niĩ ndiagũire mĩigua-inĩ, akĩnyanĩrĩria ngĩgwa harĩ we. Ngai arĩ tha niĩ ndiagũire mĩigua-inĩ, akĩnyanĩrĩria ngĩgwa harĩ we. Manjikirie nyuguto ngagwe mĩigua-inĩ, Mwathani akĩrega ngĩgwa harĩ we. Manjikirie nyuguto ngagwe mĩigua-inĩ, Mwathani akĩrega ngĩgwa harĩ we. Ngai arĩ tha niĩ ndiagũire mĩigua-inĩ, akĩnyanĩrĩria ngĩgwa harĩ we. Ngai arĩ tha niĩ ndiagũire mĩigua-inĩ, akĩnyanĩrĩria ngĩgwa. Pe Yesu shangwe na vigeregere. Haleluya. Ũmũthĩ ndĩrarĩria andũ Ngai erĩ ndĩkumĩria. Leo ninanena na watu ambao Mungu amejiandaa kuwashika mkono na kuwatoa kwenye aibu za macho ya watu. Praise the name of the Lord. Hey! Ngai nĩahotaga. Ngai nĩahotaga. Lazima utatoka mahali walikuacha. Kile wanafikiria hakitafaulu, maana maisha yote yako mikononi mwa Jehova. Praise the name of the Lord. Kama anafikiria utateseka mpaka uende ukawatafute. Amen. Hebu nikwambie ushuhuda mwingine. Ukikubali tu kubeba Mungu na Mungu awe pamoja naye, utastawi. Siku moja my auntie, auntie yangu ambaye my son Kiarie pale anaweza kumuita shosho. Siku moja nikatembea kwa dota yake. Oh my God, huwaga ninakumbuka sana. Nilikuwa nimetoka church, kaniitia lunch, kuwa nakaa karibu na church yetu pale Thika Road. Kwa hivyo nikatembea kwake nile lunch. Alikuwa na huko ndani, mimi nikapiga hodi, nikaingia, kaniambia niingie nikae chini. Wakati alikuja aliniuliza, Mûirûrî, unaweza ingia nyumba yangu na viatu? Na ilikuwa na ile mkeka ya plastic. Kaniambia toa viatu, nyumba yangu huwezi kaa na viatu. Nikatoa vizuri kwa heshima, kaziweka hapo. My cousin alizichukua, akaziangalia, akacheka, maana zilikuwa zimeisha na chini. Kaniuliza, pesa zote mnapeleka church, mnakosa mpaka kununua viatu?
Alafu kuliko anirudishie viatu mahali ilikuwa, aliirusha nje. Praise the name of the Lord. Nikavumilia sana. Vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Ni kama moto yana imani yangu, e Bwana, naomba unisaidie.
Bwana naomba unisaidie. Ambia vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
Ya roho yangu, majaribu yanayochoma e Bwana, naomba
Bwana naomba unisaidie. Sema tena, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
e Bwana,
Bwana naomba unisaidie. Yeah. Naona nitamaliza na ushuhuda. Amen. Haya, nilivumilia kwa sababu nilikuwa njaa na nilikuwa nasikia kuna kitu inanuka na wapi, na hapo wametoka, na hapo ndani alikuwa, nilikuwa nasikia kuna kitu inanukia vizuri sana. Alikuwa anapika pilau. My cousin amebarikiwa, akapika pilau, akaleta na akaweka hapo, nikakula, lakini ninavumilia. Amen. Nasikia kusema kiudu, lakini naona nikiongea hii pilau haitatoka na niko njaa. Amen. Kuna wakati waambia moyo wako fanya nini? Hebu ambia moyo wako tena hivyo. Vumilia moyo wangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Sema tena, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie. Haya, nikakula, akaleta chakula nikakula. Wakati nilikula nikamaliza, ndio nilisikia hasira. Bwana asifiwe. Kasikia nimekasirika sana. Kwa nini akatupa viatu vyangu nje? Amen. Lakini kasikia wacha nivumilie. Maana niliona amerudi na huko ndani, nikajua ataleta kitu kingine. Bwana asifiwe. Haleluya. Saa zingine unaweza kuwa katika situation ambayo unaona ya kwamba hapa nikitoa hasira zangu, amen, ama nikiongea kitu, kuna kitu nitapoteza. Wacha nivumilie kwanza, nikamate kile ninakamata. Wacha nivumilie tu. Hebu ibia moyo wako tena. Vumilia moyo majaribu ni kama yanayochoma
Roho yangu, kama moto yanayochoma imani yangu. Bwana naomba unisaidie.
Bwana naomba vumilia
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu.
roho yangu, majaribu ni kama yanayochoma imani yangu.
E Bwana naomba unisaidie.
Naomba ya mwisho, vumilia
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana naomba unisaidie.
Amen. Haya, ndio alileta kachai nikakunywa. Sasa nikajua hakuna kitu kingine. Ndio nilisikia sasa nyumba kama hii nimefanywa hiyo madharau yote, siwezi nikakaa tena. Lakini nimeshiba hivi na nimekunywa, nimetosheka. Nilitoka nje nikavaa viatu zangu na nikamwambia nimeenda na sikufurahia vile umenifanyia. Amen. Area hii ya kiatu sikufurahia, lakini area hii niko sawa. Praise the name of the Lord. Nikatoka na nikaenda. Baada ya kwenda, auntie naye akaja. Kaniambia, Mûirûrî, unajua my daughter ameinuliwa sana, amebarikiwa, hakaagi kama nyinyi. Ukienda nyumba yake utaona.
Akaniambia vile dada, vile msichana wake, vile anakaa, ukiona ile TV iko huko, ukiona kile kitu iko huko. Nikaambia Jehova, wewe ni Mungu. Hayo yote anaongea, unaweza zaidi. Praise the name of the Lord. Amen. Kiasi tu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Niombavyo.
unaweza kufanya Baba yangu, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Amen. Unajua kile kinafanyaga ni wahubirie na ujasiri, wapendwa, ni kule nimetoka na yule Mungu nimetembea naye, na vile Mungu nimeona si wa madharau kama watu wetu. Praise the name of the Lord. Sasa auntie naye kaniambia siku moja hata yeye ataleta madizi. Ambia ni sawa. Kabla ya atoke kwake akuje kwangu, na kabla ya ajipange, Mungu akawa amenipanga, akawa amenibariki na nyumba nzuri kuliko ya msichana wake, nyumba ambayo iko na vitu nzuri kuliko ya msichana wake, TV kubwa kuliko ya msichana wake. Auntie akaja na marigo yake. Wakati aliingia kwangu akaniuliza, Mûirûrî, gũkũ nĩ gwaku? Ngĩmwĩra tata, Mwathani arogocwo. Auntie akapikiwa vizuri na mke wangu, akala akanywa, alafu tukamwekea vitu kwa chondo na nikamsindikisha. Aliniuliza, Mûirûrî, Nairobi ile no ũhoro wa nyũmba mwĩciragia na kũnyua gũtirĩ. Ati ni nyumba tu na kukula na kukunywa, hakuna kitu kingine mnafikiriaga na mke wako. Praise the name of the Lord. Yani alikwazika. Ngai arokũrathima ahinge thũ ciaku. Mungu akutendee kitu awakwanze. Sema wakwazike. Uga rĩngĩ marohĩngwo. Amen. Ngai arokũrathima thũ ciaku ihĩngĩke. Mwathani arogocwo. Hao ni watu wa familia yako. Na nimekuambia usipopatana na vita kanisani, utapatana nazo kwa familia. Kama si kwa familia, eneo ambao unakaa utapatana na vita. Mtu wa Mungu ni mtu wa vita. Na ndio maana naye Mungu akajipanga akaweka jeshi lake. Anaitwa Bwana wa majeshi. Ndio vita ikitokea, anatuma majeshi yanakupigania, unatokea na victory. Pe Yesu makofi. Niĩ nĩmenyete no njĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya.
Ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria,
Niĩ nĩmenyete no njĩke maũndũ mega
na manene gũkĩra marĩa
nĩnjũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya.
Ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria.
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
No gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Njĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere ũtheri.
Niĩ nĩnjũĩ,
Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndũinainagio nĩ maũndũ, kana ũkaguoyohio nĩmo. Njĩkanagĩria nduma-inĩ, gĩũka kũndehere
Akĩrĩguo njũĩ. Praise the name of the Lord. Hata kama waliuza Joseph, Joseph kwa sababu ya kuwa pamoja na Mungu, Mungu alimuinua na akambarikia katika nchi ya ugeni. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo Mungu atafanya katika maisha yako. Mungu ana mpango wa kuinua maisha yako. Ini ũraigua ũrĩa ndĩrauga? Mungu ana mpango wa kuinua maisha yako, na mahali ulipo hautakaa tena. Na ukienda nyumbani, enda uandike hivyo, na uandike date ya leo. Useme Nabii Francis Mûirûrî, hallelujah, ama Bishop Francis Mûirûrî leo alitumiwa kuniambia Mungu anayainua maisha yangu. Barabara zote za mbinguni zinaelekea maisha yako, ili Mungu ahakikishe yamebadilishwa. Kila mtu atakayekuona atasema surely, he, na nitake
Tumũra kanua mere nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo.
Motoria rathimwo ĩ andũ morie ũyũ nĩwe
ũyũ nowe, na nitake angatiwe tumũra kanua
Ati
mere ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo
ũkũrathimwo ĩ
andũ morie ũyũ nĩwe na nĩ take
angatiwe tumũra kanua
mere ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria.
Amen. Tunasema hivi kwa wale ambao hawasikii, maana tutaimba hiyo wimbo mara nyingine tatu alafu tumalize. Bwana asifiwe. Maana mi leo sijakuja kwa mambo mengi, nimekuja kuambia kwamba moyo wako ukiwa umeshika Mungu vizuri utastawi. Mahali watakurusha watapata Mungu amekugojea wapi? Hapo. Praise the name of the Lord. Alafu tunasema ya kwamba utabarikiwa, watu waulizane, ai, huyu ni yeye? Na ni kama ni yeye. Amen. Nikupe ushuhuda. Wakati ulikuwa tunajenga kanisa letu la Kinangop, maana tuna branch zingine tumejenga. Tukijenga kanisa la Kinangop, nilikuwa naenda karibu every day. Na mzee mmoja aliyekuwa anachonga mawe, siku moja nikiwa tu ninatembea hapo, akasema, hapana, alisema na sauti, Asha ndigũkira rĩngĩ. Wala asiwe. Kauliza nini mzee? Akaniambia hapana, utaniambia wewe ndiye Mûirûrî uliyekuwa unafanya kibarua mahali fulani. Nikamwambia ni mimi, lakini kuna Mungu mbingu. Praise the name of the Lord. Huyo mzee alianza kunena na lugha na hajaokoka. Akaniambia Mungu wako ndiye ninataka, maana mimi uliniacha kwa kibarua na umenipata kwa kibarua. Nasikia unaitwa Mûirûrî, najaribu kuangalia naona hapana, hata mwili hata nini sio wewe. Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Twarutaga wĩra naye handũ hetagwo Mũruaki scheme kũrĩa Kinangop. But there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Unaamini vile ninakwambia utabarikiwa? Haya, sasa tuimbe hiyo mara kadhaa alafu tuache. Ũkũrathimwo ĩ
Andũ morie ũyũ nĩwe na tiwe
na nĩtake angatiwe
tumũra kanua mere ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria.
ũkũrathimwo ĩ
Andũ morie ũyũ nĩwe
na nĩtake angatiwe tumũra
kanua mere ĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna ndĩrahumbwo toria.
Amen. Amen. Wacha tuachie hapo. Tondu ndatinda haha kiugo no kiu, utabarikiwa. Amen. Na la mwisho ni hili. Kuna watu Mungu anataka wasikie kubaya. Amen.
Ngũmwĩra atĩ andũ a Ngai, kũrĩ andũ Ngai arenda kũiguithia ũru. Amen. Kũrĩ andũ Ngai arenda gũthirĩkia. Unaona wale watu wanafikiriaga huwezi ukatokea. Watu wao kuna kitu Mungu atafanya in your life. Wasikie kiondo, nasikia unajuaga kiwaru. Amen. Kuna vile Mungu atakufanyia watu watasikia, ambia mwenzako kipotato. Amen. Watasikia kipotato hapa. Wakiangalia waone ni wewe. Aki hapa. Tumalize na hiyo. Ambia mwenzako hapa. Mwambie watasikia kiwarus. Bwana asifiwe. Amen. Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere
Njĩra yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre. Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Hĩndĩ ĩmwe Elija
Nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ, Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru cimũrehere nyama.
Kĩrathimo
Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre.
na ningĩ
Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
kĩrathimo
Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre.
na ningĩ
Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
hĩndĩ ĩmwe
Hĩndĩ ĩmwe Elija nĩehithire ngurunga-inĩ, nĩ kũguoyohio nĩ Jezebeli oigĩte nĩekũmũraga. Ekũu ngurunga-inĩ, Ngai nĩatũmaga nyoni cia rĩera-inĩ ciĩtagwo mahuru cimũrehere nyama.
kĩrathimo
Kĩrathimo gĩakwa Ngai no agere njĩra o yothe angĩenda kũgera, bata nĩ kĩnginyĩre.
na ningĩ
Na ningĩ nĩ ũĩ mũromo wa gwakwa, tondũ ona ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra.
Amen. Bwana apewe sifa. Tareke ndĩmwĩre andũ a Ngai ngĩrĩkĩrĩria. Mũtũrĩre-inĩ wakwa andũ maneterera gĩconoko, no Ngai anarega njonoke. Kuma ũmũthĩ Ngai ndakanareke ũconoke. Mungu asiwahi kubali uaibike. Katikati yako na aibu, Mungu akutumie msaada siku zote za maisha yako. Sema yes. Sema tena yes. Amen. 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 Pastor Ben, sio vizuri nipitishe hapo. Kuja utumalizie. Na Mungu awabariki sana na watende mema.